Siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani, nikataka niende kuwatembelea marafiki zangu. Nilipofika pale nikakuta wapo vijana wenzangu wengi wanapiga stori. Katika stori zile kijana mmoja wapo akaniuliza swali, akaniambia, "Teacher, hivi maisha haya unaonaje kwa sisi ambao pengine hatuna ndugu wa kutusaidia, hatuna chochote kile cha kushika, na wengine ni mayatima?" Aliponiuliza ile swali sikumjibu kwa haraka, nilitafakari sana na nikamuuliza hivi, unataka uwe nani? Akanijibu anataka aongeze biashara aliyonayo ikue zaidi. Nikamwambia, una wazo zuri sana. Kama unataka biashara yako ikue, mpaka hapo ulipo umefanya nini? Akaniambia hana cha kufanya kwa sababu yeye hana ndugu wa kumsaidia. Nikamwambia pole, lakini kama huna ndugu, wewe una nyumbani kwako? Ndiyo. Pale suna shamba? Ndiyo. Lile shamba makadirio ukitaka kuliuza sasa hivi napata shilingi ngapi? Akasema nikitaka kuuza ile shamba sasa hivi napata milioni 5. Mimi alivyoniambia hivyo, nikamwambia kwamba basi kama ni hivyo kweli, usilalamike kama huna mtaji, kwa sababu shamba lako linaweza likawa mtaji mkubwa sana la kukutoa hapo ulipo wewe na kwenda sehemu nyingine. Nilipomwambia hivyo alipata shauku, akasema, teacher, mimi siwezi kuuza shamba langu, nikiuza watoto wangu watafanyaje? Nikamwambia hivi, mimi sijasema shamba lako liuze. Shamba ulilo nalo ambalo lina gharama ya milioni 5 unaweza ukaliuza, unaweza ukalikodisha, unaweza kushare na mtu ukapata hela, unaweza ukaingia benki yoyote ile ukapata hela na ukaanzisha ulicho nacho. Mfano, kama shamba la milioni 5, upo uwezekano wa kwenda kwa mtu au kwenda benki yote au sehemu yote ile ambayo inakopesha ukapata milioni 1 na bila tabu, kwa sababu tayari una sehemu ya kuweka. Sasa kupitia hii scenario ilinifundisha kwamba kuna uwezekano vijana wengi tupo hatujui nini maana mtaji, na tumekalili kwamba mtaji ni pesa tu. Lakini nisikilize,